Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana PETMAN Wakuache ameweza kufunguka hapa
Okay.
baada ya kuwa amekuja na kuandika ujumbe bwana hapa wa kuonekana kwamba Esma Platnumz bwana anambania sana kumwona mtoto wake, na sasa hivi bwana anasema kwamba takriban mwaka mmoja umepita sasa toka wameonana na mtoto wake, na anasema kwamba babako jua nakupenda sana na kuombea upako wa mbali mwanangu kuwa uyaone.
Sawa. Sawa. Ya dunia ni mengi.
Sasa amekuja na kujibu kwa shabiki mmoja hapa anajiita Moni Mfune.
Sawa.
Yeye amemwambia kwamba si uende kwa nguvu kieleweke.
Umetumia nguvu. Kwa hiyo yani kama vile anavamia.
Sasa sijajua huyu nguvu alikuwa anamaanisha nguvu aje.
Nguvu manake yani manake nataka mtoto wangu ufike pale dukani, nataka mwana. Sasa hapo manake inakuwa kesi nzito. Haikuja kutufanyia fujo.
Nadhani ndio hivyo anamaanisha eti
Nataka mwanangu. Sasa hapo kesi inakuwa ni kubwa sana.
unanipigia mwanangu wakati nilimzaa.
Kwa sababu hapo unakuja kwamba Diamond Petit amekuja kumpiga mama, inapigwa simu hiyo. Unaona? Sasa hapo kwamba mama mpaka si mama ameshapigwa. Diamond anatuma maaskari, kikosi kazi, nendeni kumkamate Petit. Sasa hapo kwa nini ufanye fujo yote?
Kwamba Diamond
Anapigwa na Esma, Esma analia. Nini tena wewe? Umesema mambo yako. Petit amekuja kutuvamia dukani, amempiga na mama, si mama yuko vibaya. Rafiki Monde. Hiyo nani? Petit man wakuache. Asema sawa. Yaani hata ongea na kata simu moja tu. Unawekwa ndani mpaka kapeti Junior kale katoto kadogo. Kwa sio poa sana. Kwa maana yake hapo kuna kinguvu hamna. Yaani labda kama kisheria kwamba naenda napita mahakamani, naenda kwenye ustawi wa jamii, nataka mwanangu kitu kama vile penyewe fresh. Kinguvu.
PETMAN akaja akamjibu huyu Moni akaja akamwambia najua no, kwanza kuna shabiki kwanza hapa pia ameungana na Moni akamwambia kwamba kaka, sheria iko wazi kabisa kumuona kumsalimia mwanao kwamba sheria iko wazi kabisa kumuona kumsalimia mwanao haujawahi kuwa serious tu. Hakuna mzazi anayezuiliwa kuona mtoto wake kwa Tanzania hii ninayoifahamu mimi. Anza na ustawi wa jamii, watakupa miongozo yote na ufanye nini, utamuona mwanao. Anasema kwamba na ikiwezekana utapewa kabisa, amini hilo. Tena wewe na mke unaye, ndo rahisi kabisa kumpata mtoto wako.
Kwamba atakaye labda anaweza kunyima kwamba sasa atakemlea nani?
Atakemlea na mke wangu.
Mimi mke wangu yupo.
Sasa PETMAN akaja akajibu kwa kusema kwamba najua hilo, nahisi mie sina hiyo nguvu, maana nilishakwenda huko ila kusikilizwa sikusikilizwa hata kidogo. Kwa hiyo naomba tungoje Mungu aoneshe nguvu yake. Kwa kumbe kule kuna mkono ushatangulia.
Hatari sana. Silimondi unaweza serikali. Unafikia mtu anasema kwamba unaweza serikali. Yaani maana yake unapotaka kwenda kushtaki, unamshtaki nani? Diamond, rudi kwanza huko.
Hamna. Unasemaje? Unafikiria hamna.
Unasikilizwa?
Utasikilizwa vizuri,
Sawa?
utasubirishwa vizuri na utapetiwa petiwa vizuri na wanakukubali sawa kabisa.
Na wanakukubali kabisa, sawa? Haki ya msingi.
Haki ya msingi sana.
Si mtoto wako damu, yuko wapi picha yake?
Lakini sasa
Ala, la, mnafanana kabisa.
ndio wanawake
Wanawake wa siku hizi si wakoje? Unakuta sasa ni mdada anasema, unajua sisi wanawake kwa vitu vya ajabu sana.
lakini anajua.
Baadaye sasa pale
Sasa baadaye
anampigia simu.
anampigia Esma kuna mtu hapa anaitwa PETMAN amekuja kushtaki kwamba mtoto, sikiliza, hii hapa milioni.
Kuna mtu bana kaa kimya.
Toa huyo.
Kwamba sasa
Kuja sasa. Najua bwana utakuja siku fulani.
utakuja siku fulani.
Siku hiyo ndio bwana kesho tunabanana, njoo siku fulani.
Hawa anaweza kaja sasa akakuta sasa ndo ameshachachamaa. Ni ndio mtega watoto, amtoi matuzo kwa watoto, alafu mkwanza kunataka weka ndani kwanza huyu. Sasa mkuu, sasa tena ndani mimi nilikuwa nataka nyinyi ndio waga mtunzi watoto, mtoto ameshakuwa, mnaweza kujileta ujuaji, weka ndani kwanza.
Kwa sababu nimeongea na Esma, amenieleza mambo mazito.
Mengi sana. Sasa akajiuliza kwamba kumbe Petit maskini Mungu ashagapita kule, lakini kwa ndio maana anasema kwamba nahisi sina nguvu.
Hiyo nguvu.
Nguvu gani? Ya kidola, pesa, noti.
Pesa.
Aisee, hatari sana.
Ila kumbe ukiwa na pesa mwanangu, sehemu yoyote ile unaweza kuweka mkono wako
Unasikilizwa. Yaani wanasemaga tu watu si ni nini, sawa, viongozi wanajitahidi sana kupambana, si rushwa, si nini aje ni aje.
Lakini wapo
Lakini bado yani maskini atabaki kuwa maskini na mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa. Sasa kama Petit alifuata utaratibu huo akasema kwamba ndio ustawi wa jamii, lakini hakusikilizwa. Sababu ile pekee akasikilizwa ni asisikilizwe ni nini? Kama wanafuata haki kabisa.
Maana sio umeona kuna watu wanavunga juaji, wewe usitoi kutoa hela matumizi, sheria mbona zipo?
Wewe Kwa maana yake eti Kwa maana yake mshikaji akaenda lakini akayeyushiwa hewani. Kwa sababu gani?
Hayo na muda mwingine kabisa unaweza kaambia wewe, kwa hii nasikiliza nikwambie, tumesha kusikiliza, unataka mtoto lakini tunakwambia ni marufuku kukanyaga hata pale kwa Isma.
Hata na hapa labda utafute eneo jingine, lakini kama ni ustawi ambao unahusu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nadhani popote, hata mkoa wowote, wilaya yoyote, haitakiwi marufuku kanyaga kwenye.
Mheshimiwa, na ni hivi ni marufuku.
Endapo tunapata taarifa umeenda sijui Tabora, tumeona huko kwenye taarifa ikatufikia.
Iwango hela unaweza ukachana
Hatari sana ndugu yangu.
Alafu jamani nakwambia kuna kuangalia mkuu, kwani kuna nini?
Kwani zimefanya nini?
Ni marufuku.
Damu yangu hii. Sawa, damu yako, lakini leo unaongea na nani hapa?
Sikiliza.
Kwa jamaa zima akate moto yani. Kwa jamaa hapa kufikia hatua kusema, leo unaongea na nani?
Kwa damu yako ila
Unaongea na nani hapa?
elewa.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Sasa nadhani tumemaliza. Afande fulani, naomba tuende faili la juzi. Kwa kazi zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo maana yake mambo ni hatari sana. Sio poa.
Hela.
Hela kitu kingine kabisa yani. Sio kitu cha mchezo. Yaani usichukulie poa. Kwa hiyo mshikaji kumbe alishapitia situation hiyo, alijaribu kupambana lakini bado mambo yakagoma.
Huyu hapa akaja akasema da, pole sana kaka. Kwa sababu kwamba pole sana, inshallah Mungu ataleta nafuu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba kwenda shule sio shida, inategemeana. Je, ada huwa analipa?
Okay.
Mwingine sasa kwamba PETMAN umenitoa machozi walai.
Ndio napenda kulia.
Kwa kuandika tu hivyo.
Kwamba labda yeye kama anaonewa sana yani, kwamba umeteseka, unaonewa vitu kama vile.
Sema Allah atakukutanisha naye kwa raha, furaha na upendo. Damu yako haiwezi kupotea kamwe.
Hata siku moja.
Kila hatua dua. Sasa kwamba da, PETMAN ngoja nikwambie jembe. Huyu mwingine anasema kwamba PETMAN acha ichelewe tu, ila ipo siku watakutafuta, amini hilo. Tena huyo mtoto wa kike da, mbona rahisi tu. Au anajua atakaye toa idhini ya kuozesha ni Diamond au kuzika. Na kuna idhini hata kuzika pia.
Hadi babake mzazi, waga zipo za hivyo kwamba baba wa mtu hayupo, hajafika, na amesema mtoto azikwe pasipo yeye.
Hey.
Kwa maana yake hapo mnaweza kakata mwezi mzima mtakubali show.
Amna.
Tuseme dini ya Kiislamu nini wanabidi tuwafanye tu haraka. Lakini kwa kama kuna wengine waga nisubirieni mpaka atakapofika. Hujasikia kama ndugu yangu za hivyo? Ndugu yake anatokea Malawi, amesema tumsubirie mpaka atakapofika. Anafika lini? Siku fulani.
Hata kama mwili unaharibika.
Hata kama mwili unaharibika, amesema mpaka afike. Kwa hiyo mkija mka nani kuna matatizo yakatokea.
Hivi wakifika wanafanyaje? Akifika hata hafanyi chochote.
Watu wafanye chochote yani, unajua na basi tuzike.
Tuzikeni sasa.
Amefika. Kwa waga ndio hivyo yani. Kwa hiyo kama hapa wanahofia Jesse matatoa au Monde atatoa maamuzi ya mwisho fanye na kwenye lakini kwenye kwa fresh tu hata maanko tu Monde akasimamia show
Au kuoa. Sasa kama analia. Faima na Mange Kimambi alisema alipeleka kwa mjomba wake Rayvanny.
kwa mjomba wake na akasema ndio baba na mama hawa.